Ni leo nakuletea mti wa asili ambao unafanana na mti wa mhogo. Ni kiboko sana kwa kinga ya chuma ulete, kwa kinga ya kulinda vitu vibaya vibaya nyumbani. Hii hapa ni mti kabisa unafanana na mti wa mhogo, ila wenyewe ni wa asili, hautoi mhogo. Huu hapa wengi mnayajua kwa wale ambao mmeenda vijijini. Huu hapa, huu hapa kama mnavyouona, huu hapo, yaani kama mhogo tu, hamna utofauti, hata majani yake. Haya hapa, haya hapa, lakini yenyewe sasa sio mhogo, hayatoi mhogo. Hii hapa ni la asili. Sasa utakachochukua, chukua kamti kama haka hapa kadogo tu kama haka hapa, siaka hapa, alafu chukua na mti wa mbaazi, mti wa mbaazi huu hapa. Utakachokifanya sasa hapo, baada ya hapo utaunganisha hivi kwa pamoja. Tafuta kitambaa kiwe chekundu au kiwe cheusi, chochote kile, funga hii mizigo, afu unaenda kaweke sehemu ambapo nahisi ndo kunaleta shida, kuna matata, kaweka, afu utaniambia. Mi ndo Dr. Emmanuel uhakika, japo wananiita mchawi, mimi sio mchawi, nafundisha vitu ambavyo vinaendana na kichawi, ushirikina sana. Ndio maana wananiambia hivyo. Kwa fanya, afu utaniambia, utanipa mrejesho uhakika.